Uko hapo unakumbishwa anakimbishwa huko badala uende umtetee.
Si nimetetea hapa.
Hii ni baba sijui ni babara aina gani?
Sasa mimi ni mwanamke.
Ai. Mwanamke.
Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide.
Wow. Tunasema sisi tukianza hapa tunaanza na it is a Christmas season. Mzee, it's a Christmas what?
Season.
Tunaanza tu we wish you a Merry Christmas. Ni sawa?
Joshua, si watu wote celebrate Christmas.
Kuna.
Hapana, hii we are celebrating because of Jesus.
Unless kama mko na parole.
Hata kama tuanze na vita, mara vita.
Sisi ni watu tumeokoka.
Ni hivyo, asante. Haya, tuende 1 2 3 tuende.
Unless kama mko na parole.
We wish you a Merry. Ongoja. Kwani tunaimba wazee peke yetu?
Hii wa mama ametuchambia.
Kila mtu we, lakini kila mtu anafaa imbe. Ha, 1 2 3 tuende, tuende sisi wote. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hawa waimbi. Mama Jennifer.
Mimi nimeimba.
Mama Jennifer anaona we wish. Unaangalia kwani unaona mzee amesema anaenda Saturday window shopping ukaona hiyo ni
Anaomboleza.
Hapana Joshua, wewe unaona hata hizi mafurugano tuko nazo hapo. Sasa Christmas gani tunasherehekea?
Hiyo sio maiti.
kuna mtu amekufa.
Kuna.
Wachana na huyu mzee. Unajua mzee ni kama ananga feelings. Mimi sijui ni mzee.
No, you must be happy, sweetheart. Unafaa ufurahie. Furaha ni kuongeza weight ya mwili bwana, si ndio?
Ukicheka tu hivi umeongezea siku kadhaa.
Alafu yes, you are living.
Unajua mzee ni mselfish sana Joshua. Badala akuwe hapa anahuzunika juu mtoto wake anakosa bibi, ako hapa anasema miishe ana Christmas na ana celebrate kabisa.
Hata wale wako na matanga bado hiyo ni Christmas imebeba watu wote.
Watasherekea.
Watasherekea. Sasa ni wewe ndio utabeba hii Christmas.
Wataanza kuimba we wish you a Merry Christmas wakizikana.
My friend, nani wako amekufa hapa?
No, ulikuwa unaona anauza watoto wake ni mzee.
No, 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 no. You are against this life. Waje kuingilisha ujinga kwa maisha.
Kama kuna mtu ni mjinga kwa hii nini ni wewe.
Aja, nyinyi unajua mnaanza kuzuziana hii ndoa yenu ilikuwa sawa. Mimi sitaki nyinyi mwingiliane.
Sasa wishi tena imemshikia. Huyu mama namna gani?
Anasema yeye kitu ambayo inamuuma ni kuwa venye kijana wake anakosa mke.
Hakuna.
Aya, tuanze pale mzee, umesikia vile Kelly amesema. Kelly amesema pesa alipeana, lakini yeye hajatuma mtu yoyote akujie hiyo pesa.
Pesa gani? Mimi sijaiona.
Alisema the money came in a form of a check because they angepeana in cash.
Wewe ukimpa mtu shilingi 50, shilingi 50, enda kunywa pale maziwa, hiyo ni ya mahali.
Haya mama Kush.
Wacha nikuambie Joshua. Nilisema mambo ya 6.2 wakadhania mimi ni mjinga, mimi sina akili na sijui vile ninafanya. Na ile ile kitu nilifanya niseme, sababu unajua wewe mwenyewe ukishachukuliwa mke na unajua huyo mwanamke ameolewa, wewe ukipatiwa kitu unachukuanga tu unasema, ah, hii nilipewa huko kwa Muthonua. Kwetu tunasemanga Muthonua, hii ilitoka kwa Muthonua. Wacha tufanye hii. Si ni kwa Muthonua. Yeye ana akili sababu anajua kuna ng'ombe yake ya maziwa alizaa na saa hii anakamua. Alinunua na saa hii hiyo ng'ombe yake inafanya nini? Inakamuliwa. Sasa yeye akiambiwa tu ndio hii, anachukua, wacha tufanye hii, hii ni ng'ombe yetu ya maziwa tulikamua. Wacha nikuambie, hakuna ng'ombe hapo ya kukamuliwa.
Sasa huyu mwenye anatoanga sababu ndiye anakuanga na uchungu, anachukuanga karatasi anaandika, nilipeana hii, nilipeana hii, nilipeana hii. Sasa wewe mzee ukichukua pesa wanaanza kusema unapewa pesa ukakunywe chai hapa. Una akili, hujui kama hiyo ni kitu imeandikwa mahali. Hujui wewe ni kitu imeandikwa mahali.
Aliandika wapi?
Sasa wewe si unyamaze, si pesa utatoa mzee.
Wapi?
Mzee pesa utatoa.
Unajua ni vile ulisikia nimelima Kitale, si ndio? Ulisikia nimelima Kitale na ninavuna mahindi mengi sana. Si umesikia? Si umesikia hiyo? Na ndio umejifanya unaona tu ile napeleka kwa nini? Kwa kefe hiyo mahindi ndio umejua pesa nitang'oa huko mingi. Na huko tunang'oanga pesa hata milioni 10, milioni 20, milioni 30 ama milioni 50. Sasa ndio umesikia, ndio umewekea kadogo tu milioni 6. Milioni 6 nilichukua pande gani? 6.2 nitoa, utatoa wapi? Kwangu. Yaani unajua ziko kwa nyumba yangu. Si ndio?
Una maneno ya kumalizia hapo?
Mzee, tusisumbuane. Pesa uko nayo na pesa utatoa.
Wapi?
Nilikuambia kitakulamba. Mimi sina haja na mahindi yako. Sina haja na maharagwe yako umelima. Sina haja na maharagwe na mahindi yako umefuna. Hapana. Mimi hata wakati nilikuja kusema hiyo 6.2, mimi hata mambo ya mahindi, nani alisema mambo ya mahindi, nani hata ukuwe na shamba umepanda mahindi aje. Sina haja na hizo vitu zako. Hiyo ni kama kumaanisha vile mimi sina haja na ule mnataka kuoa. Unasikia?
Kama una haja
sina haja. Hiyo mahindi sina.
Kijana mwenyewe amesema hiyo pesa hana haja nayo. Wewe unafuatilia kama nani?
Saa zile hiyo pesa itatoka. Saa zile hiyo pesa itatoka tu hivi.
Sema uko na haja na huyu mwanamke arudi kwa boma yako.
Tena wacha nikwambie. Mimi
Uko na haja na yeye arudi kwako.
kwanza mimi Kijana yangu ashapata mke by the way.
Usiseme tu waziwazi.
Kijana yangu ashapata mke na ninataka munipatie pesa kwa haraka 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 haraka, nataka kupeleka mali kwingine.
Wenyewe ukikuja kubandikia kijana wako ndio unasema amepata mke.
Nataka kupeleka pesa kwingine. Sikia.
Kama kuna mtu amerambwa ni wewe.
Unasikia? Nataka mali yangu munirudishie kwa haraka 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 nifanye misheni zangu.
Umekosa mahali ya kupeleka huko.
Mimi sina haja. Nilikuambia mzee. Nilikuambia mzee wewe. Nilikuambia hii malaya hamtawezana. Si niliwaambia mtaona.
Usijaribu kuita mtoto wangu malaya.
Si muliona?
Unasikia?
Si muliona?
Unasikia?
Mimi sijasikia.
Koma kabisa.
Mimi sijasikia.
Koma.
Malaya wewe.
Usiite mtoto wangu malaya.
Unaitaje bibi wetu malaya?
We.
Ah?
Sita mtoto wangu malaya.
Kwa hivyo
Wewe ni nani?
Malaya yako si uliwacha huko?
Kwa hivyo huyu hamtawezana na yeye huyu.
Yaani una bounce gani?
Huyu.
Unaita nani malaya?
Huyu.
Utajua huyu ni bibi wetu.
Malaya hii hamuwezani nayo.
Kuita mke wetu We.
Nishalala na bwanako. Ukiniita malaya nishalala na bwanako.
Si nilisema hata
Nishalala na bwanako. We, kwanza we, anga zako, anga zako, anga zako.
Watu
Anga zako.
Ukome.
We mama, anga zako wewe.
Ukweli wa nini?
Una nguvu ya kwenda
Ukweli wa nini?
Hakuna kitu kingine huyu mwanamke anajuanga kama si malaya kwa mdomo.
Mali yako gani ilitoka hapo? Wewe
Kila kitu ni malaya, malaya, malaya. Kwa hivyo yeye ndio malaya mkubwa.
Kama ni malaya, wanawake wote ni malaya.
Si wanawake wote ni malaya, huyu ndiye anawalidi.
Yeye ndio malaya.
Niliwaambia.
Sababu hakuna haja utakuwaje ulipata aje huyu mtoto?
Yeye ni malaya, alilala na bwanake. Alilala na bwanake.
Niliwaambia mzee, ile kifagio imeshindwa na kufagia kwangu.
Wewe ni
Usiexpect
Enda bwana, hakuna kitu unatuambia, wacha kutupigia makelele.
Sawa.
Joshua, hii maneno ya
Mimi hata sitaki kuongelea mambo ya mama.
Kitu Kitu cha kwanza hiyo pesa upati na ninaoleka
Mahali penye nataka.
Kuuma.
na niko kwa bwana, unapiga makelele ya bure madam.
Kama kijana wako mwenyewe anasema na hii pesa.
Hiyo pesa isikusumbue. Mambo ya pesa, unaona Joshua, mambo ya pesa tutafuatilia ukweli kwa kijana yake vile amesema imeenda kwa vile
Malaya mkubwa.
Mimi ndio Mama Kelly.
Unaona huyu?
Amesema kijana wake amesema pesa amepeleka.
Wewe ndio kusema nini?
Sijali.
Wewe ndio
Kama amepeleka na check.
Mfanye nini?
Wewe ndio
Mama mwenyewe amesema hii pesa
Imemshinda, imemshinda. Mamake amemshinda tayari.
Hata sikuangui.
Wewe ni bibi aina gani?
Niliambia huyu mzee hiyo pesa msipoleta.
Hata lipa. Hata lipa. Kama ulimpea na mkono yako ndio atarudisha. Nimekuambia.
Kama Wakamba wanaendaga kudiscuss mahari wanawake, tutaanzia kwa wewe.
Joshua. Wacha nikuambie.
Kufanya na kuja hapa kwa
Wacha Joshua nikuambie. Hule mama sasa aongopangi maneno na aongopangi kutishwa ni huyu.
Na ni nani anaogopa? Ni nani anaogopa? Hata mimi sikuogopi. Haupati. Haupati. Haupati, my friend. Ati usituliwi.
Utastua nani?
Kama pesa
Alikuwa kijana huyu mama huyu.
Mwanamke akili ndogo kweli. Huyu ana akili ndogo sana.
Huyu mama anamtisha aje?
Sasa mimi
Ai, huyu.
Huyu anamtisha aje huyu?
hapa tu mama.
Ungekuwa ushapata hiyo pesa hiyo makelele yote.
Ndio huyu hapa.
Upati ng'o na kuambia.
Sikuangui.
Nyinyi hata sijui mnapiga kelele ya nini hapa? Kelly amesema hajataka hiyo pesa irudishwe, full stop, na hakuna mahari na discuss wanga na wanawake. Wachaneni na huyu mwanamke anakuanga wazimu, anavutanga bagi za Ukambani.
Akili pungu.
Wacha nikuambie.
Eish.
Usituambie.
Tuambie.
Usituambie, hatutaki kusikia.
Hiyo ndio ilifanya hata bwanake akamwacha kwa boma.
Ametoroka by the way,
Mahari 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 6.2 6.2 yenye hata hajui kutafuta.
Mama.
Unajua ndio nilijua
Mama.
Ana bwana.
Pale kwa sokoni naona kanafanya haya. Kanatembea.
Kanatafuta wanaume. Kanatafuta wanaume.
Nani huyo?
Mkubwa. Huyu.
Anatukana watu malaya.
Baba Nani alikuwa anatembea kwa soko?
Anatukana watu hapa malaya malaya.
Nani Mama Kelly?
Si labda hata alikuwa anakutaka.
Mama Kelly ndiye alikuwa anatembea hivi.
Sikia.
Alikuwa anakutaka na hakukuambia anakutaka.
Sikieni niwaambie.
Hebu tufanyie hesabu Mama Kelly vile ulitembea kwa soko.
Na waambia sikieni niwaambie.
Ni mara ngapi anatishia matako yake?
Sikieni. Edukesie.
Anakuanga hivyo.
Edukesie ni mutavie.
Alituroka hata siku ile ingine.
Alituroga mpaka.
Alituroka siku ile ingine kwa nani?
Hata pale
Sikieni masikio hivyo.
Kwa mteremko pale. Wakati ulifanya.
Sikieni Msike masikio hivyo.
Hatutaki kusikia, harusi tuko nayo, upende usipende.
Hivyo. Mimi nimewaambia mimi sitishwi na singuangui.
Kwani Ukambani wanakaanga
Mimi ni Mama Kelly.
Ungekuwa ushapata hiyo pesa kama
Nimewaambia hivi.
Ukambani wanakaanga.
Wewe mama wewe.
Mbona hujatafutia huyo Kelly bibi mpaka saa hii?
Wewe mama.
Mbona hujamtafutia bibi?
Mama, nataka nikuulize swali.
Baba sema.
Joshua, kaa chini.
Ai.
Joshua, nataka kuuliza hivi swali huyu mama.
Nauliza.
Mimi kwa mboma yangu, mimi kwa hiyo mboma yangu mimi naheshimiangwa sana na mboma yangu iko nimeisimamisha hivi salama.
Huyu
Huyu nilimwambia hiyo jambo anatamka anasema malaya, nilimwambia kama yeye aliacha kaburi ya bwanake mahali alizikwa. Hakuna kitu ataniambia.
Bwanako ako wapi? Bwanako ako wapi? Wewe bwanako ako wapi wewe?
Wako ako wapi?
Hata niambia.
Wewe.
Nikuulize.
Hata niambia.
Bwanake ako
Wewe.
Mimi sisitukangi.
Joshua, wacha nimujie. Uko hapo mtoto anakimbizwa huko badala uende umtetee.
Si nimetetea hapa.
Hii ni baba sijui ni babara aina gani?
Sasa mimi ni mwanamke.
Ai. Mwanamke nini, huyu ni mtoto wako, si unafaa kuwa Eh?
Kwa nini wao huwezi fuata? Kwa nini wao huwezi fuata?
Kati ya mimi na wewe nani huyu mtoto ni wa nani?
Haya.
Mbona unatumianga akili kama ya kuku wewe?
Ona amenirukia tena.
Eh?
Na alikuwa anatetea Akinyi.
Huyu ni mtoto wako anafukuzwa. Wewe umekaa chini tu nde unangojea uletewe pesa.
Unakutana nani na mama? Eh? Mmejiona hivi mkaona mama wa kutisha? Nimewambia mimi
Baba kaa hapa. Kaa hapa Weka mawe chini ukae.
Kaa hapo baba. Kaa hapo.
Na si mimi na familia yangu ikiwa nikiwa salama.
Wewe. Wewe.
Ni nini wewe unaniambia Naenda kusukuma na hii kiti wewe.
Huyu mama.
Nisongee. Nisongee. Ni nini? Songa huko.
Akili zenu zinawasaidia nyinyi watu wazima, kuja ukae huku tu.
Sasa mnapigania je viti?
Kaa huko.
Wewe songa na wewe ukae huko.
Sukuma, wacha kunisukuma, unasikia?
Songa huko.
Wacha kunisukuma wewe.
Wewe.
Wewe usione kama sinyamazi ukipiga babangu na nyamaza ufikiri malaya ni wewe na watu wa kwenyu ng'ombe wewe.
Wewe. Malaya wewe. Hivyo ndio mmefundisha huyu.
Ai wewe.
Kaa hapo uache kisirani.
Usijaribu kunikaribia wewe.
Enda.
Kwani hiyo pesa
Kama hivyo kwani umelewa?
Mzima ovyo kweli?
Eh.
Tutakosa amani juu yako hapa.
Hiyo pesa mlitoa sacrifice ama nini?
Kunifence hivi, kunifence hivi sababu ya pesa yangu.
Hapa ni watoto Ni watu wazima.
Nani amekufence? Umekimbia kama akili yako ikusaidie kwa
Unakuja hivi
Hizi ni drama za nini hapa kama watu wenye hawana akili?
nini? Hamna akili kabisa.
Hivi ndio mlikuwa mmeamua mkuje kunifanya?
Nani aliamua? Wewe ndio umeanza kutukana watu hapa.
Na ndio mimi kila wakati sitakangi kukutanishwa na huyu
Nani amekutukana?
Nani amekutukana?
mwanamke.
Wewe unatukana watu, watu wanyamaze.
Familia hapa mkuje
Kwa hivyo wewe matusi yako ikuwe mafuta, sisi tunyamaze.
Juu hapa na miaka mingi na hatumiangi
Yeye ndiye anatukana watu hapa. Anaanza kusema anatukana yeye.
Piga makelele.
Mimi singuangui.
Ah.
Singuangui. Mimi singuangui.
Upangwangwi.
Hata mkikuja mkiwa 10 kujeni mfanye vile mnataka.
Huyu mama ananga akili.
Enda bana, nyamaza.
Kwa hivyo kusumbuana na huyu mama ni kama kusumbuana na mtoto.
Wewe nilikuambia siongei na wewe, uende kwa bwana yako mahali uliacha kaburi.
Nilikuuliza swali, nyinyi kwenu Ukambani, nyinyi Ukambani kwenyu mnatembeanga na kaburi kwa kifua ama kwa kichwa?
Hata wewe bwanake wewe ndio ulimuua wewe.
Si ndio?
Haya, endeni, mimi si Mkamba, mimi si Mkamba.
Enda ukatembea na huyo.
Bwanake ako wapi?
Ah, mimi si Mkamba nitembee na kaburi.
Wewe unakuja kuolewa hapa, alafu una nini unaongea?
Ngojea Wakamba wenyu watembee na makaburi. Mimi siwezi tembea na kaburi.
Unaongea nini wewe?
Mimi siwezi tembea na kaburi.
Nini unaongea?
Mimi nilishapata bwana na ndio huyu.
Uende ukatoe, uende ukatoe, ukatoe kaburi wewe.
Kama unamtaka useme nikugawie juu wewe umalaya karibu itakuua.
Sasa nani
Hebu ni yako, hebu ni yako waone.
Nakuuliza nani unaona malaya?
Ndio wangu.
Hebu ni yako. Bibi yangu, wewe hebu ni yako.
Mimi sikuchangi na mambo kama hii.
Meza wembe.
Mimi sikuangi na kitu kama hii mimi.
Meza wembe.
Mimi huwa
Kila saa bwana bwana. Meza wembe. Umeona ameni yako?
Nimekuambia.
Umeona ameni yako?
Mimi mambo kama hii hainishtui.
Wacha ufala.
Eh.
Umeona ameni yako?
Mimi nishakula maisha wakati ilikuwa inakulwa.
Ndio maana baba ya Kelly alimwacha akamwacha kwa boma.
Wakati maisha ilikuwa inaitwa maisha.
Kate
Hapa Joshua.
Mimi nilikula, kwa hivyo saa hii sasa hakuna kitu mnaweza niambia.
Baba ya Kelly ndiye anafaa kuwa anapigana na huyu mzee.
Pata na sisi tukipima the pregnancy, tunapima mimba mimba ya Steffi.
Nini mnaniambia sasa? Nini?